Ya vitu ambavyo sitaki kuvisikia kwenye masikio yangu ni kusikia jina la Mungu. Hivi mama, huyu Mungu kama angekuwa na msaada wetu na sisi, angeniacha mimi nikaendelea kuishi mtaani hapa kijijini na sina ajira? Angekuacha mamangu uteseke? Tungekuwa tunaishi maisha ya kimaskini namna hii? Na isitoshe hayo hayo maandiko anasema dhahabu na fedha ni mali yake. Alafu Mungu wetu ni tajiri na katuahidia kupata utajiri. Kwa nini sisi tunaishi maisha kimaskini? Mama pamoja na dada yangu, hamko sawa katika hilo.
Kaka, yani umefikia kiwango cha kumkufuru Mwenyezi Mungu kiasi hicho kweli? Kisa maisha? Hapana kaka, ulipofika ni mbali. Unajua kaka, Mungu anajibu kwa wakati wake, sio kwamba wakati unaotaka wewe ndo anaokujibu. Hapana kaka, yaani naomba urudi nyuma, yaani uwe kama yule kakaangu wa zamani. Ulipofika ni mbali kwa kweli.
Wakati upi unaozungumzia? Hakuna wakati mwingine ambao ni wakati mwafaka kwa familia yetu zaidi ya huu wakati, kwa sababu ni wakati ambao sasa mimi nilitakiwa nipate kazi na ajira, lakini wakati ambao mama ulitakiwa maisha yetu hapa yameshabadilika, pengine sasa hivi tungekuwa mjini. Unazungumza upuuzi. Nisikilize mdogo wangu, huna kitu unachoweza kunifundisha kuhusiana na neno la Mungu. Mama, niko ndani.
Mama, hivi unajua kaka amebadilika kiasi kwamba anafikia mpaka wakati wa kumkufuru Mwenyezi Mungu, yaani haamini kabisa katika Mungu kwa sasa. Mama, usilie mama. Usilie mama, sawa? Usilie mama. Yaani mama, yaani jikaze mamangu, sawa? Kaka atarudi kama alivyokuwa mwanzoni tu.
Unanikumbusha wakati baba yake amekufa, ninahangaika peke yangu. Leo namwambia juu Mungu, mimi mwanaume sina. Jamani, mtoto.
No, mama, usikumbushe habari ya baba. Baba alishafariki. Mama, usilie mama. Unapolia unaniumiza na mimi binti yako mama. Sawa mama? Usilie mama. Yaani kama ni kaka, mama, ni swala tu la kumuombea, atabadilika. Sawa mamangu. Mama, jikaze bwana mama. Mama, jikaze mamangu. Sawa mama. Tulia mamangu.
Mama la mama. Eh? Eh? Wewe nataka kitu hiki? Ulitoka nyumbani ukaaga baba, mama, babu mpaka na kijiji. Naenda kwa kaka kusoma. Leo siku ya ngapi haupo nyumbani mama?
Kaka.
Kaka nini?
Kaka, sikia nikwambie.
Ni
Kaka, yani nimeenda huko. Kaka, samahani, sikiliza nikwambie.
sikiliza. Naona nyie mnataka kunichanganya. Sawa? Sasa njoo. Njoo.
Kaka.
Wewe. Sana kwenye kijiji, si ndio?
Hapana kaka.
Hapana nini? Eh?
Kaka, yani ngoja nikwambie.
Au unataka mpaka mimi nichanganyikiwe, si ndio? Njoo. Tulia. Hebu naomba tulia. Kaa hapo kwanza. Mnataka mimi mnichanganye, si ndio?
Kaka, sikiliza, sikiliza kaka, nimeenda huko.
Eh? Umeenda wapi?
Kaka, huko. Nimeenda huko lakini kuni.
Uko wapi na kufanya nini?
Msituni, nilikuwa nimeenda kutafuta kuni.
Oh my God. Kuni.
Nilikuwa nimeenda kutafuta kuni.
Hivi kweli mdogo wangu kweli inaingia akilini? Ijumaa, leo Jumamosi, huonekani.
Kaka, kaka, nimekutana na kitu cha maajabu sana, ndio maana sijarudi kaka yangu, naomba unisamehe.
Oh. Cha maajabu. Ah, basi tulia, tulia.
Kutana nini?
Sijui.
Basi hebu kaa. Hebu niambie, umekutana nini mdogo?
Yani kaka, nimeenda huko msituni, cha ajabu. Yani nimejikuta hata sielewi, nimekutana na kitu cha ajabu sana. Yani hapa nilipo hata sijala kakaangu, nina njaa.
Basi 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 basi. Mdogo wangu, unajua mpaka unanifanya nakuwa na wasiwasi. Kumbuka we ni mtoto wa kike, unahitaji usome. Familia kule nyumbani inakutegemea. Hakuna mwingine anayetegemea kule nyumbani zaidi yako wewe na mimi.
Kaka, nilienda kutafuta kuni lakini nimejikuta niko katikati ya msitu, hata sielewi kwa kweli.
Unajua mdogo wangu, inanifika hatua inaniuma sana, inauma sana. Yaani basi ifike tu hatua nifanye utaratibu urudi nyumbani, maana kutakuwa hamna namna. Naishi pasipo amani. Kazini ninakofanya changamoto, bado kwa kweli mwenyewe changamoto. Wewe unadhani mimi nitaishije?
Kaka, yani mimi nimekuja huku kwa ajili ya kusoma tu. Naomba tu nirudi nyumbani kaka. Mimi sitaki tena kuendelea kukaa huku.
Sio wewe tu, mimi binafsi natamani nirudi hata nyumbani, ila najiuliza nitatokaje katika hiki kijiji. Na kama ningekuwa nina uwezo basi ningejaribu hata kumshawishi mwajiri wangu nikaweza hata kuhama hiki kijiji. Sina namna. Basi hamna shida, njoo mdogo wangu, hadi maisha tu.
Hujamaliza kufagia?
Mama, ndo nipo namalizia malizia hapa.
Ngoja niende bondeni.
Mama, unaenda tena kondeni kutafuta mimboga ya majani? Si bora hata tungebandika maharage. Maana hiyo mimboga ya kondeni mama, kwa kweli ishatuchosha. Jana tumekula mgagani, juzi tukala mnavu. Yaani inawezekana leo ukaleta tembele pia mama.
Kwani tembele sio mboga? Utake usitake utayala.
Ah, mama kwa kweli hapana. Yaani kama ni mboga ndo tushazichoka. Kama na afya mama tunaelekea kukosa kabisa kwa namna hii.
Utajua mwenyewe.